Mwanza, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu Amour Hamad Amour ameipa halmashauri ya jiji la Mwanza muda wa siku 10 kuhakikisha mradi wa maji safi wa Fumagira unafanya kazi kwa ufanisi. Amour ametoa muda huo baada ya kubaini kuwa mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 800 umeshindwa kuwanufaisha wakazi wa kata ya Kishiri kutokana na kujengwa chini ya kiwango. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika kutoka huko mkoani Mwanza.
Mwenge wa Uhuru umebisha hodi wilayani Nyamagana jijini Mwanza ambako umezindua mradi wa maji wa Fumagira uliotarajiwa kuwatoa ndoo wananchi wa mitaa minne ya kata ya Kishiri wilayani humo. Akitoa taarifa wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru, meneja wa mradi huo Zubeda Saidi amesema zaidi ya wakazi 5,000 wa kata ya Kishiri tayari wameanza kunufaika na mradi huo uliotekelezwa na serikali kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 800.
Kukamilika kwa mradi huu kumeongeza upatikanaji wa huduma ya maji maeneo ya pembezoni mwa mji kutoka 52% hadi 53.5% na idadi ya wanufaika wa maji ni watu 5,200.
Taarifa hiyo ikamuibua kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amour Hamad Amour
kupata maji kwa urahisi. Mimi ninapokuambia nakupa jibu moja kwa moja, maji hayapatikani. Sawa? Kwa kama umepeleka MWAUWASA kwa sababu maji hayapatikani, basi mmefeli kwamba maji hayapatikani.
Ili kutafuta ukweli kuhusu ufanisi wa mradi huo, Amour akalazimika kuwapa fursa wanufaika wa mradi huo.
Haya, naomba wananchi wasogee tuonyeshe. Wanataka ushahidi sasa. Wanataka ushahidi.
Lakini kuna vituo vingine maji hayatoki kabisa, kama vile ulivyosema, maji hayatoki kabisa.
Maji yanatoka mara moja kwa wiki au mara mbili, yanatoka kwa muda wa masaa tu, yanakuwa yamekatika. Kwa hiyo hatuna maji kabisa, tuna shida ya maji.
Kwa kweli wananchi bado adha ya maji inatusumbua, tunaomba mtusaidie.
Kufuatia hali hiyo, Amour akatoa maelekezo.
Inapofika tarehe mosi mwezi wa 9, mmekuja siku ngapi? Siku 10. Sawa. Jumuiya iwe imeundwa, mradi umekabidhiwa, lakini baada ya kukamilika na kutoa maji sehemu zote. Siku ngapi hizo? Siku 10. Na nipokee taarifa.
Awali kiongozi huyo wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa amekagua ujenzi wa shule ya msingi Samia iliyoko Igoma jijini Mwanza na kutoa maelekezo baada ya kubaini kuwepo kasoro kadhaa katika utekelezaji wake.
Ninapomaliza mkoa siku ya tatu ya mwisho, tupo katika eneo la mapokezi, nipokee taarifa ya marekebisho ya mradi. Hapa kazi tu, ubabaishaji basi, ni kazi ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa taarifa ambayo naitaka ni taarifa ambayo inaonyesha kwamba marekebisho yamefanyika, lakini ni taarifa ya maelezo na picha.
Mwenge wa Uhuru pia umekagua kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani Nyamagana, ikiwemo maboresho ya ujenzi wa dampo la kisasa la Buhongwa na soko la Igogo, ambapo kiongozi huyo wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amour Hamad Amour amefurahishwa na utekelezaji wa miradi hiyo. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.